Habari za wakati mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha katika kipindi cha Mikono ya Wanawake ambacho ninakukutanisha na wanawake mbalimbali, lengo ikiwa ni kupeana elimu, kuhamasishana, kushauriana na kumtazama mwanamke kama kiongozi, kama jasiri, kama shupavu na kama mlezi wa familia na taifa kwa ujumla. Leo katika kipindi hiki mimi Nyamiti Kayora nimepata bahati ya kukutana na mkuu wa wilaya mstaafu. Ni nani huyu? Si mwingine bali ni Esther Malyeta. Jina hili naamini kwa wengi si jina geni. Hivyo leo tutakwenda kumfahamu kwa undani. Ilikuwaje safari yake mpaka akafikia kwenye hatua hii ya kuwa mkuu wa wilaya. Lakini tutaangalia, je, safari yake hii ilikuwa ni ya mtelemko tu ama kulikuwa na mabonde na milima ambayo ilimfanya atembee ili aweze kufikia ndoto yake katika mafanikio yake, na hatimaye leo tunamtambua kama mkuu wa wilaya mstaafu. Karibu uweze kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Mkuu wa wilaya mstaafu Esther Malyeta.
Naam.
Karibu sana katika kipindi cha Mikono ya Wanawake.
Nashukuru Mama Kayora kwa kunikaribisha tena kwenye kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake.
Ndio.
Mikono ya Wanawake ni huduma kwa jamii.
Amina. Mikono ya Wanawake ni huduma kwa jamii, na yeye alikuwa ni mhudumu wa jamii. Tumfahamu Esther Malyeta ni nani hasa mpaka hapa hivi leo alipo. Sasa tuanze huku chini ulikotokea, maana tunakufahamu ni mkuu wa wilaya mstaafu na tunaamini umefanya kazi mbalimbali ndani ya serikali. Yote hayo tutayafahamu leo, ulipita wapi na wapi, mabonde, milima, yote tutayafahamu. Karibu.
Asante. Mimi kama anavyofahamika Esther Malyeta, lakini mimi ni Esther Masunga, kwa sababu huo ndio mwanzo. Hao wengine wanaanza kuniita Esther Zangi. Kwetu ni Bupandagila, kituo cha kanisa vya awali. Ni kama binti, baada ya kumaliza masomo yangu ya shule za kati, nilienda Ikizu sekondari nikasoma. Nilikwenda sehemu ya shule za kati, nikamaliza pale, nikawa maliza form 4, kisha nikachukua kozi ya ualimu. Kwa hiyo kimsingi mimi ni mwalimu, mwalimu wa daraja A. Baada ya kufanya kazi kwa miaka 10 na katika mawimbi yale unayosema kupandwa na kushuka, nikiwa na familia ya watoto 4, ninaamua kujiendeleza. Hiyo ni kazi.
Na kweli ni kazi, mama watoto wanne.
Mama na watoto 4 na mtoto wa mwisho ana mwaka mmoja au miezi, lakini pale nikasema la, naendeleza elimu yangu. Kumbe naiendelezaje? Hata leo nawatia moyo wanawake popote ulipo, ukikutana na kipingamizi fulani, jaribu kuondoa. Ikanibidi nifanye masomo mnayaita A level, sijui Kisukuma mna Kiswahili mnasemaje na Kisukuma, lakini nikachukua form 5 and form 6 kwa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya mtihani na kwa neema ya Mungu nikafaulu. Baada ya pale, pamoja na kuongeza kozi zingine za pembeni, lakini basi nikastahili kuweza kuchukua shahada yangu ya kwanza. Na wakati huo nikiwa ninafundisha vyuo vya ualimu. Basi nikaacha nafasi hiyo nikaenda kusoma chuo kikuu Dar es Salaam. Kwa wakati huo tulikuwa na kozi ya miaka 4. Nikachukua Bachelor of Education. Sio BA na with education, na nikachukua ile kubwa Bachelor of Education.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimemeja kwenye Public Administration na Adult Education. Unaona mambo haya yote yanahusu jamii.
Ndio.
Baada ya kupata hiyo nafasi sasa na nimefaulu, kwa sababu nilikuwa nimechukua elimu ya watu wazima, bali nikaanza na kituo cha chini kabisa, nikapangwa kwenda kufundisha kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi.
Mhm. Ndio. Mm.
Bado mikono inakwenda kwenye jamii.
Mhm.
Sasa nikiwa pale, baadaye katika mkoa wa Shinyanga ikapatikana nafasi ya afisa elimu ya watu wazima mkoa. Na wakati huo tunamuita mratibu wa elimu ya watu wazima mkoa.
Mhm.
Kwa hiyo kutoka chuo cha maendeleo nikaenda kusimamia kazi hiyo mkoa wa Shinyanga.
Ndio. Mhm. Bibi, mi nakuita bibi.
Sawa bibi, mjukuu wangu niambie.
Ehe, ukaacha watoto wanne. Sasa tunaona umeshasoma huku unarudi unakuja kuwa mkurugenzi. Hii ilikuwa kwanza ni mwaka gani? Na huku familia uliiacha wapi au uliondoka nao tena?
Familia kwa mwanzo nilimwachia mamangu mzazi, lakini baadaye kwa sababu ya vipingamizi kadhaa kadhaa,
Aha. Mm.
kwanza kulikuwa na nini kolera, mnaimuita nani huyu? Kipindupindu.
Mm.
Kwa nikawaacha Igunga kwa Mr. Maliyeta, kwa sababu nimekwambia mimi kwa kweli ninaitwa Esther Masunga au Esther Zangi.
Ndio. Mm. Mhm.
Maliyeta hili
Mm.
ni la partnership.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo
Mm.
nikarudi kutoka chuo 86.
Ndio.
86 hiyo ndio nikapangwa huko FDC Malampaka.
Mm. Mhm.
By 88 ndipo nikapewa tena hiyo nafasi ya kuwa mratibu au afisa elimu ya watu wazima mkoa wa Shinyanga.
Mhm. Mhm.
Sasa nikawa na eneo pana sasa, na nikifanya kazi hiyo kwanza nikapata nafasi tu ya watu sasa wanaangalia Wakati nikifanya kazi yangu ya uratibu,
Ndio. Mm. Mm.
baadaye Chama cha Mapinduzi nacho kikaangalia, nafikiri huyu bibie anatufaa.
Mhm.
Sasa anatufaa, anatufaa, anatufaa. Unajua wakikaa tu zamani, anasema huyu anatufaa, wanakutafuta namna ya kukupa secondment kwenye chama.
Mhm.
Ya wanakufanya kama wanakuazima, lakini wanakuachia maslahi yako, wanasema umepata secondment.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikawa seconded kwenye chama kama katibu wa UWT mkoa wa Shinyanga.
Mhm. Hiyo 88 hiyo.
Hiyo 89 sasa. 88 na nikafanya 88 na 89 za 90 kazi zote mbili, nikiwa katibu wa UWT mkoa, wakati huo huo pia nikiwa afisa elimu ya watu wazima mkoa.
Mhm. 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 Sasa ulikuwa unawezaje kuzifanya hizi kazi? Huko unafundisha, huko unasimamia jamii, huko unasimamia chama, tena unahangaika na wanawake, na hapa tupo pia kwenye mikono ya wanawake. Hizi shughuli mbili ulikuwa unawezaje kuzifanya na familia vile vile? Inakusubiri mama wa watoto wanne.
Uzuri watoto wanne hao walishaanza kuwa wako sekondari wengine, na nilikuwa na wadogo wawili ambao ndio nina move nao.
Eh. Au. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukipata house girl mzuri huna shida sana.
Mhm. Ndio.
Lakini kazi hizi mbili unajua zote, elimu ya watu wazima na katibu wa UWT ni watu wazima wale wale.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nakwenda kama ni ziara, kwa sababu ni mkoa wote unakwenda unatenga waratibu wa elimu, tunaongea nao, tunakubaliana ya kufanya.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Haikuwa shida sana.
Mhm.
Lakini pia sikukaa muda mrefu sasa kwenye kazi ya serikali kama afisa elimu ya watu wazima.
Ndio.
Ukiangalia kwamba 89 hiyo 90, ilipofika 92, kabla ya 92 nikawa nimechukuliwa kikamilifu sasa.
Mm.
Wamenichukua moja kwa moja nani hii UWT mkoa.
Mhm.
Kwa hiyo nikawasimamia kazi 90 mpaka 92.
Ndio.
Ilipofika Julai wakasema no, huyu bibi tumpe sasa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Nikapelekwa Sengerema. Kwa hiyo ndivyo nilivyoingia kwenye chama, kwa maana ya kwamba wakati ule wakiona unafaa kitu fulani wanakupa. Kwa hiyo nikafanya kazi na watu, baadaye akasema no, hii ya kuwa UWT wilaya mkoa, basi ngoja awe katibu msimamizi wa kazi za chama kiwilaya.
Ndio.
Lakini labda nirudi kusema kwamba nimejifunza sana, na niseme Mungu ana ratiba yake. Nilipofanya kazi na wanawake, niliwafahamu wanawake.
Ndio.
Na niliwafahamu kwamba wanawake ukiweza, sijui niseme kuwa manage, kuwaelewa, yeah, that is the thing, kuwaelewa ni wazuri sana kwa kazi yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Na katika maisha ndio sababu hata UWT wana nembo ya mama na mtoto. Kwa hiyo nilipokuja South Nyanza kanisani nako nikakuta idara ya huduma za wanawake na watoto.
Na watoto.
Ukweli nimemfahamu mwanamke nilipofanya kazi naye kama katibu wa UWT. Ni wazuri sana ukiwaelewa wakakuelewa.
Ndio.
They are good supporters wa kazi yoyote ile, iwe ya kijamii.
Ndio.
Ndio kwenye siasa. Kumbuka wakati ule wanaume ni shida kuingia chama cha TANU kwa sababu wana kazi za serikali na mkoloni asingekubali. Waliotumika kufanya kazi ya kueneza na kupata wanachama ni wanawake. Kwa hiyo serikali haikuwashuku chochote, lakini kazi ilienda chini kwa chini. Ndio sababu unaona hata mikutano mwalimu anafanya, lakini wanawake wako. Baada ya uchaguzi wa 2095, baada ya kumpata mheshimiwa sasa ni hayati Mkapa,
Ndio. Ndio.
nikateuliwa kwa mkuu wa wilaya Mbulu kule
Manyara.
Manyara. Kwa wakati ule ilikuwa Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda, hiyo ilikuwa ni 97 mwanzoni Januari, nikachukua viapo, basi nikaanza kazi ya ukuu ya kumwakilisha rais.
Ya ukuu wa wilaya.
Unajua shida ya kuwa mkuu wa wilaya, mara nyingine watu wanasahau kwamba unapokaa kama ni mteule wa rais, kwa sababu mkuu wa wilaya anateuliwa na rais, sio wala kama waziri.
Ndio. Ndio.
Waziri anateuliwa kwa namna nyingine, lakini huyu ni mteule wa rais na unapewa hati ya kuteuzi, unaapa kumwakilisha. Unaona, unaoa kwa sauti ya rais katika eneo lako na maamuzi yako yanakuwa ni ya kitaifa.
Ndio. Unaloliongoza.
Ndio sababu unaweza kusema kamata huyu, mfanya hivi, majeshi tufanye hivi, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata hiyo nafasi kwa neema ya Mungu, nikafanya kazi ya ukuu wa wilaya miaka 10. Na 97 nikafanya Mbulu mpaka 99. 99 mpaka 2001 kitu nikawa Hanang, jimbo la waziri mkuu mstaafu Sumaye.
Ndio.
Baadaye 2001 mpaka 2003, na nilikwenda mpaka 2003 ndio nimetoka Hanang. 2003 mpaka 2006 nikawa Sengerema, nikapata na 2007 ile ndipo nikastaafu.
Ndio.
Kwa nikawa nimefanya kazi miaka 10 kama mkuu wa wilaya.
Miaka 10 kama mkuu wa wilaya. Alianzia Manyara akaenda Hanang, amestaafu akiwa Sengerema mwaka 2007. Katika utumishi wako wa ukuu wa wilaya, ninaamini kuna mazuri ambayo ukikaa unakumbuka, unasema mimi kama Esther Malyeta, kiukweli wakati natumikia nafasi ya ukuu wa wilaya kuna hiki na hiki na hiki najivunia nacho. Lakini vile vile Mimi kama mkuu wa wilaya mstaafu kupitia Manyara, Hanang, Sengerema, kwa kweli kuna hili na hili nikikaa linanikumbusha mbali kwa machungu, kwa magumu ambayo niliyapitia. Kupitia kipindi hiki tunatamani tufahamu hayo. Na wewe kama mwanamke kiongozi ulisimama imara, yote yakaenda sawa.
La, we mjukuu mchokozi kwa kweli. Lakini basi ninapenda tu kumshukuru Mungu kwamba kuna mengi tuliyofanya na nikajifunza kushirikiana na wananchi kuna sukuma kazi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli Mbulu nilikuwa ndiye mwanamke wa kwanza kuwa mkuu wa wilaya. Na katika jamii ya wafugaji, nianze na hilo, hawajawahi kuona mkuu wa wilaya mwanamke. Kwa hiyo wakiingia pale ofisini wanauliza mkuu yupo? Lakini hamna, mbona tunaona mwanamke tu. Hiyo ilikuwa changamoto, kuwafikisha watu wa Mbulu wanikubali kwamba na mimi kile kiti
Ndio. Unakiweza.
kinawezekana. Namkumbuka mheshimiwa mbunge wangu Marmo, siku moja alikuja nyumbani, yani ile ilinipa, nashukuru alinisaidia kupata ule ujasiri, kwa sababu nilikuwa nasimama nawaambia, jamani, tufanyeni kazi, Marmo yuko huko lakini ametuachia sisi, mimi na nyinyi tufanye kazi ili ndi kijana. Unajua CCM ina watoto wa aina mbili, wa kike na wa kiume. Mwenzangu anafanya huko na mimi nafanya hivi, tushikamane. Naikumbuka siku hiyo sitaisahau, alikuja kwa mila ya Kiiraki, mtu akikuletea kondoo ni amani. Akaja na mzee mmoja akasema, mama, fanya kazi bila woga, tumekuamini. Unaona, unajisikiaje?
Raha.
Hapo akanitia nini? Ni namna ya kunitia moyo, kwa sababu ni kweli jamii unaweza ukafanya, lakini wakaona ni mwanamke tu.
Moyo.
Lakini nilichojifunza, kumbe watu wanaangalia kile unachofanya, mnatatua mambo. Kuna vitu vingine unawaambia hapana. Nakumbuka wakati wa El Nino kuna kitu nilikisimamia nikasema no, tukabishana bishana, lakini El Nino ilipokuja ikaharibu yale mazingira, wakabaki kusema hivi mkuu ni yeye alijuaje? Unajua kuna vitu vina prove kwamba kile unachoamua si kitu hivi hivi. Kwa hiyo nilipata ushirikiano, lakini vitu ambavyo ninasema zidafisa, kwa mfano nikifika Hanang, nikiangalia ile hospitali ya wilaya, ninasema nimefanya kazi na wananchi wangu, sio mimi peke yangu, lakini ule ushirikiano ilifika mahali tufanye hivi, tusipofanya hivi, kweli tukajenga. By the time ninatoka imefunguliwa. Mimi nanitia faraja kwamba kuna kitu nilifanya na wananchi tukafanikiwa. Shule zilizojengwa zikawekwa pia zinakuwa na alama kwamba nikifika hapa, wakati mwingine ukikuta na jiwe limeandikwa Esther Malyeta, ninasema asante asante.
Ndio.
Ehe. Alafu nikija Sengerema, pamoja na mapambano na nini, nilifika Sengerema ikiwa ina shule za sekondari za serikali tu, lakini tukawa tumeingia kwenye mchakato wa kusema kila kata iwe na shule.
Ndio. Sure.
Tukaanza, nilikuta wameweka mpango wa shule mbili mwaka ule 2003.
Ndio.
Na kwa sababu nilikuwa na mkuu wangu wa mkoa ambaye pia alikuwa ananifahamu kwa sababu pia alikuwa mkuu wangu wa mkoa nikiwa Arusha.
Mm.
Ulipofika mwisho wa mwaka, unajua unaingia kawaida transfer zetu huwa zinakuwa, uhamisho unakuwa mwezi wa 7.
Mm.
Kwa hiyo kufika mwisho wa mwaka, sisi Sengerema hatukuwa tumefanikiwa kufungua shule hata moja.
Mhm.
Tukapata moja tu. Kwa hiyo mkuu wangu alisikitika sana. Lakini nikasema haina neno.
Mm.
Kwa hiyo 2004 ilipoisha, ninachokikumbuka na namshukuru Mungu, shule 11 zikawa zime.
Ndiyo. Wow, hongera.
By the time ninatoka
Ndiyo.
zikawa tumefikia kwamba kwa sababu 2004 na 5 shule 6, 2004 zikawa shule kama 9.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona ni kama kata zote sasa lakini haikuwa mchezo.
Mhm.
Haikuwa mchezo, ilifika mahali mpaka nikalalamikiwa, huyu mama lelelelele.
Mm. Mm. Mhm.
Hilo nalo kwangu ninasema hata kama watu hawakuona, lakini mimi najua hata zile shule 11 tu kwa mwaka mmoja
Mm. Ndiyo. Mm. Ni hatua kubwa.
ni hatua. Lakini ni kwa kushirikiana, ukiwatia moyo watu wanafanya.
Kushirikiana. Mm.
Kuna wengine wanakuwa wazembe, lakini ndio kuvumiliana katika kazi.
Mm. Mhm.
Na mwaka wangu wa mwisho nilikuwa nimefanya kazi wilaya mbili, Geita na Sengerema, kwa mwaka mzima ule kabla sijastaafu.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kwenye tulisukuma kazi, unaona watu wako ukiwashirikisha vizuri wanafanya positively. Na wakati mwingine wanafika nasema, asingekuwa yule mama.
Mhm. Mm.
Kiukweli katika kazi ya usimamizi wa kazi inataka ujasiri.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Na ukirudi tu kwamba ni mwanamke,
Mm.
lakini nimeamini na kushuhudia kwamba ukifanya vitu vikaonekana, hakuna anayekubishia.
Ndiyo. Mhm.
Wanakuheshimu kwa sababu kuna vitu unafanya hata kama ni kwanza wewe ni mlinzi wa usalama na ukabili hata masuala ya amani, mkawa na utulivu kwenye wilaya, kazi zinaenda na wao wanakuheshimu kwa kile unachokifanya kama na matokeo yake.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi ukiacha kwamba popote unapopia nguvu, uwe mwanamume uwe mwanamke, upinzani utakuwepo.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sasa ukiongeza na kwamba ukajisikia mimi ni mwanamke tu, hiyo ndio itakuharibia.
Mm.
Lakini ukiweka ule moyo kwamba kwanza wewe unatawala kwa sheria, mamlaka umepewa.
Ndiyo. Mm.
Sasa mimi nina mamlaka tena, kwa nini kuogope?
Mm.
Haiwezekani.
Mhm.
Ndio sababu kuna mahali fulani kuna mtu yeye aliona mimi ni mwanamke, ni mama. Nikasema mwekeni pembeni kidogo.
Mhm.
Lakini kwa ndio huo mwanzo wa kusema aha. Jioni nikamwambia mtoeni, na alikuwa ni mtumishi wa serikali.
Mm. Ndiyo.
Lakini alikuja sasa kutokea pale wakasema kumbe usicheze. Lakini sikupata tena shida nyingine ya mtu kufika na kuona kwamba kuwepo kwangu kama mwanamke kunawapa shida.
Ndiyo. Mm. Mm. Aha.
Hilo nashukuru kwamba ndio huwa nasema kwamba watu wanajali kile unachofanya.
Ndiyo.
Ukikifanya kama mwanamke, kwa maana tu upige urembo, upendeze, ufanye nini, na watakuchukulia hivyo.
Mm. Mm. Tupo katika mikono ya wanawake, niko na mkuu wa wilaya mstaafu Esther Malyeta, lakini tumepata kufahamu jina lingine Esther Masunga. Tupo naye katika kipindi hiki cha mikono ya wanawake. Hapa umezungumzia yale masaa 24 ambayo wakuu wa wilaya mmekuwa na uwezo wa kumwadabisha mtu, tuseme hivyo kwamba unamuweka ndani ya saa 24 alafu anatolewa. Lakini wewe unatuambia ulimweka tu masaa machache ukamtoa na mambo yakaendelea na haukupata shida nyingine. Lakini hili tumeliona kwa hivi karibuni, wakuu wa wilaya wamekuwa wakilitumia hili sana, na tumekuwa tukiona kelele nyingi kwamba wanalitumia kimakosa. Wewe ulikuwa ni mkuu wa wilaya, Wewe hili unalitazamaje?
Katika hili napenda kusema kwamba hekima itumike, tusifanye kwa jaziba,
Ndio.
na ujue kwamba hilo litakapofanyika litaleta fundisho chanya. Lengo ni kwamba kama unatafuta utulivu, basi lilenge kuleta utulivu na sio kuleta. Sasa tukisema tu kwa sababu mimi ninaweza, halafu ikawa leo weka ndani, kesho umekamata, wanajua tu hii ndio tabia yake.
Miaka 10 ya utumishi wa ukuu wa wilaya, tumeona changamoto ambayo amekutana nao kama mwanamke, lakini alisimama imara na jamii ikamwelewa na hatimaye anacho cha kujivunia katika utumishi wake huo. Baada ya kustaafu sasa, ni kipi ambacho unakifanya kwa sasa, mkuu wetu wa wilaya mstaafu?
Nimekuwa na shughuli kadhaa baada ya kustaafu.
Ndio.
Mno mno nina shughuli zangu za kilimo kidogo kidogo na shughuli za nyumbani.
Unaona muda unatukimbia. Naomba tumwahidi mtazamaji, kipindi kinachofuata tutakwenda kufahamu. Tunahitimisha, hebu tupatie wito kwa wanawake, hasa viongozi, haijalishi ni mkuu wa wilaya, haijalishi ni nani, kwa kila anachokifanya ili aweze kusimama imara na jamii mtambue kama mwanamke na kuondoa hii dhana kwamba wanawake hata ukiwapa uongozi hawawezi kufanya ipasavyo kama wanavyofanya jinsia nyingine.
Mimi ningesema tu chapa kazi. Hata mabishano mengi yanayokuwepo kwa kazi apewe mwanamke au asipewe mwanamke, mimi wanasema kwamba wakijua kwamba wewe ni chapa kazi, wanakutafuta wao wenyewe.
Nikushukuru sana mkuu wa wilaya mstaafu. Usituchoke wiki ijayo, nikutakie tu wakati mwema kwa sasa.
Asante sana.
Mtazamaji, ndivyo hivi ambavyo ninahitimisha, na leo tumejikuta tumevaa sale sale maua, Waswahili wanasema na mheshimiwa hapa mstaafu mkuu wa wilaya. Mimi ni Nyamiti Kayora, tukutane tena wakati ujao ili tuweze kufahamu ni nini ambacho anakifanya sasa Mama Esther Malyeta.